Awe, siku ya jana tulipiga story kuhusiana na Burna Boy na bidada ambaye anadai alitakiwa kulipwa Lamborghini baada ya kulala ama kuhusishwa kufanya mapenzi na Burna Boy, kama ambavyo makubaliano yao wawili yalikuwa, bwana, tufanye moja mbili tatu, mimi nitakulipa Lamborghini. Sasa unaambiwa bwana Burna Boy amemcheka mrembo Sophia Obje aliyekuwa akitarajia kupata Lamborghini mpya kutoka kwa bwana Burna Boy baada ya kulala naye. Amelalamika sana mitandaoni, yo sijapata hiyo Lamborghini, sijui nini na nini. Kuna namna wadada tunakuwa tunadai haki zetu, lakini jamii inachukulia wewe mbona unajizalilisha sana. Yaani kweli ulifanya hivyo kwa ajili ya Lamborghini. Lamborghini sio kitu kidogo, lakini pia tulinganishe na utu wa binadamu. Sio kitu ambacho inafaa utoke hadharani useme tulitakiwa kufanya moja mbili tatu alafu wanilipe, lakini kwa nini ukazungumze? Kama unahisi ni haki yako, kwa nini usiende hata mahakamani basi? Kama kuna wanasheria unaweza ukawalipa wasimamie hilo, alafu upate haki yako. Unaambiwa bwana Burna amezungumza vitu vingi sana. Video ambayo amejirekodi akiwa anazungumza, anasema kwamba sijakununulia Lamborghini, ndio maana unapiga kelele mitandaoni. Huyo ni Burna Boy. Video ambayo unaitazama hapo inacheza, Burna anazungumza hayo maneno, lakini pia anazungumza kwa staili ya kuyawekea melody, yani anaonekana kama anaimba, lakini ujumbe tayari umeshafanyaje? Ujumbe umefika. Sijakununulia Lamborghini, lakini ndio maana unapiga kelele mitandaoni. Imekuwa kama kichekesho. Imekuwa kama kichekesho design fulani hivi. Mimi nashauri udada bwana, kama kuna wanasheria aende akapambane apate haki yake kama anahisi ni haki yake. Lakini katika namna nyingine jamii inatazama kama wewe unajiuza, au inakutazama okay, kumbe hii kazi na malipo, okay, kumbe hivi. Ina maana utu ni zaidi ya kile ambacho aliahidi kukupatia. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV. Endelea kutufuatilia.